Wakali wa usanuaji tupo kama kawa bana. Hii video bwana, Watanzania wengi hawajapendezewa nayo, na imeonekana kwamba Diamond hata mtoto wake wa kiume labda akisikia kwamba ni shoga atakuwa na msapoti kama hivi. Bwana, kwa wazazi ambao wameweza kuona hii video clip ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote akiwa anafurahi tena kwa furaha nzito akiwa na shoga maarufu kama Anko T. Of course kuna mashabiki wengi sana wamecomment vibaya na hawajapendezewa na kitendo cha kuona kwamba Diamond anasapoti mashoga na amekuwa karibu nao sana. Kwa hiyo ina maana mtoto wake Diamond wa kiume leo hii akawa shoga, basi inabidi pia Diamond asichukulie kwamba ni jambo labda kustukiza, inabidi yeye mwenyewe aendelee kumsapoti, kwa sababu kama anasapoti tena kwa umaarufu na kuwapa airtime, yani imagine mtu kama Anko T anapata urahisi wepesi wa kukutana na Diamond na kuenjoy na Diamond. Kwa maana yake Diamond anakubali, anasapoti na anapenda kile ambacho Anko T anakifanya, anapenda kile ambacho kina Juma Lokole wanakifanya. Na hii sio mara ya kwanza, lakini kuna time ambapo watu wanasema kwamba Diamond na Alikiba kweli ni wasanii ambao wako tofauti sana. Yani tutoke kwenye issue ya kimziki, lakini tukienda kwenye swala zima la kiimani, Diamond na Alikiba, I say kuna wakati ambapo Alikiba amekuwa akijitengenezea mashabiki wa kudumu sana kutokana pia na tabia zake na yale maisha ambayo amekuwa akiyaishi. Alikiba kuona na genge la watu wa design kama hii, yani ni swala ambalo huwezi ukaona Alikiba anakuwa karibu na mashoga ama hata kuwa karibu kabisa kwenye event zozote ambazo zinaendelea kwenye maisha yake. Lakini kwa upande wa Diamond, hata kama alikuwa anafanya promotion ya ngoma yake mpya Sasampa, lakini hii imekuwa ni too much sana, kwa sababu kuna maisha baada ya mziki. Alafu isitoshe kwamba Diamond yupo karibu sana na uwezo wa kusema kwamba labda kungekuwa na issue ya kuwashauri, basi alikuwa na sauti kubwa sana yeye kama msanii mkubwa hapa nchini Tanzania kutoa ushauri kwa vijana. Lakini imagine kwanzia designer wake ni shoga, watu wake wa karibu ni mashoga. Kwa hiyo hata issue ya kusema kwamba labda pengine anatamani kuweza kuwaambia labda vijana waachane na masuala ambayo si mazuri, na ndio maana kuna fikra za watu ambazo kipindi ambacho Diamond alienda kwa P Diddy, watu wakaamini kwamba mpaka Diamond anasapoti mashoga, anawakubali na anawapenda. Huenda kitu ambacho kimeshamtokea kwa P Diddy ambacho kilikuwa kinasemwa kama utani, lakini kumbe yawezekana ikawa ni kweli, kwa sababu kwa mwanaume halisi kabisa na mwanaume ambaye hakubaliani na hapendi michezo kama hii, basi huwezi ukamwona hata akiwa na ukaribu hata urafiki na mashoga. Lakini tunajiuliza kwa nini Diamond amekuwa na urafiki wa kweli, tena amekuwa akifurahia na kupendelea sana. Hata kama mtu huwezi ukamdharau na mtu huwezi ukamtenga, lakini kuna namna ambavyo Diamond anawapa nguvu mashoga wa Tanzania, na haswa kuna watu kwamba imefikia hatua wanatamani kuwa kama kina Anko T. Kwa hiyo ni dhahiri shairi kwamba kizazi hiki kinazidi kuharibiwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Kuna watu ambao wana sauti na walikuwa na uwezo wa kutoa sauti zao na Watanzania wakawaelewa kwenye mambo kama haya, lakini imagine yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza kumpa nguvu Anko T kuendelea na kile anachokifanya. Of course ni video ambayo ukiangalia yani imewaumiza Watanzania wengi sana, na hata ukienda kwenye comment pia za Watanzania utaona ni wazi kwamba Diamond kwa 90% kwa hili mashabiki hawajapendezewa nalo. Hata kama kweli mshikaji anatoa ngoma kali, anajua kwenda na wakati, lakini kwenye madhaifu acha tuzungumze kweli madhaifu yake. Diamond ni msanii mzuri, ni msanii mkubwa na anatuwakilisha vyema hapa nchini Tanzania, lakini anapokosea na anapoteleza acha ambiwe ukweli. Kwenye hili Diamond hatukubaliani naye. Yani kitendo cha kuendelea kusapoti mashoga, lakini pia na kuwapa nguvu, kuwapa umaarufu zaidi na kuendelea kuwasapoti kwenye harakati zao na biashara zao ni jambo ambalo linaharibu pia maisha ya vizazi vyetu vinavyozidi kwenda. Yani hatuangalii hapa, lakini kuna kesho na kesho kutwa, kwa sababu wimbi la mashoga hivi sasa linaendelea kuwa ni kubwa sana hapa nchini Tanzania, na yote ni kutokana pia na kwamba hakuna zile kauli nyundo, hakuna kauli nzito za baadhi ya watu ambao walikuwa na ushawishi kwenye nchi yetu na walikuwa na uwezo wa kuzungumza, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa Kukataza, kutoa onyo, lakini pia na kuwashauri vijana wa kiume kuhusishwa na haya masuala ya ushoga ama mapenzi ya jinsia moja sio mambo ambayo yanapaswa kufanywa kabisa katika taifa letu la Tanzania. Lakini ndo kwanza Diamond huyo huyo ambaye ana uwezo wa kuwakonvinsi wa Tanzania waweze kufanya jambo fulani, lakini pia hao hao watu ambao wamekuwa wakimsupport Diamond ndo huyo huyo ambaye amekuwa akiwaangusha mashabiki zake. Yani binafsi sijapenda alichokifanya Diamond, na hata kama anaendeleza ngoma yake onekane kuwa na ukubwa na kusapotiwa na watu wengi, na hata kama ni challenge, lakini asilimia kubwa ya Tanzania ukienda kwenye comment ambazo tumeona wazi kwamba Watanzania hawajapenda video ambayo imemuonyesha Diamond na Anko T wakiwa pamoja tena kwenye furaha nzito. Kwa hiyo imeonyesha wazi kwamba Diamond kwa kitendo anachokifanya ikaja ikatokea lahana ambayo hata kwenye kizazi chake, mfano mtoto wake anakuwa ni shoga, maanake ni swala ambalo Diamond na yeye inabidi amsapoti mtoto wake na asinungunike, kwa sababu sidhani kama kuna mtoto wa mtu ambaye ikasikika kwamba ni shoga mzazi anaweza akafurahia. Kwa hiyo Diamond sasa kama anafurahia watoto wenzie kwa mashoga na anaendelea kwa sapoti, kwa hiyo maana yake hata mtoto wake akiwa shoga inabidi aendelee kumsapoti na aendelee kuchekelea. Sasa siwezi nikazungumza sana, lakini pia ningependa kukupa nafasi msikilizaji, lakini pia na mdau ambaye uko sambamba na sisi kuweza kutoa ushauri, maoni kuhusiana na hii mada ambayo Diamond kiuhalisia na kiukweli ametukosea sana wa Tanzania. Hata kama tunampenda, tunamkubali, tunamsapoti, tunasikiliza ngoma zake, anatufanya Watanzania tuendelee kupata burudani, lakini kuna some point ambazo amekuwa akienda tofauti na inabidi aambiwe ukweli. Kwa hiyo ningependa tukutane kwenye upande wa comment, tuendelee kumtagi Diamond, tumtagi Diamond, lakini pia toa na ujumbe ambao unatamani kuacha Diamond aweze kuona na tuweze kumfikishia. Naamini kwa kuweza kutagi @DiamondPlatnumz, alafu pia ukaandika ujumbe ambao inabidi umuhusu Diamond kwa kile ambacho ameendelea kukifanya kwa Anko T na kuendeleza kusapoti mashoga hapa nchini Tanzania, ni jambo ambalo inabidi pia Watanzania tuweze kuamka na tushtuke kwenye hili ambalo linaongozwa pia na kusapotiwa na Nasib Abdul. Hii ni Hatuboy Media, tukutane kwenye upande wa comment.